Mheshimiwa Waziri, tunaomba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunamkubali na tunashukuru sana kwa yale aliyotufanyia. Pamoja na kituo hiki cha afya, kuna vituo vingine vitano Mheshimiwa ametuletea pesa milioni 500 500. Ametuletea pesa kwenye kituo cha Ndanto milioni 500 na huduma zinafanyika. Ametuletea pesa milioni 500 Iponjola, huduma pale zinafanyika. Ametuletea pesa hapa Masoko milioni 500, ujenzi unaendelea na muda sio mrefu huduma zitaanza kufanyika. Ametuletea pesa maeneo mengi mno, ndugu zangu. Niseme na niseme tena leo, namshukuru sana Mungu kufanya kazi kwenye kipindi cha Mama Samia, kwa sababu kila ninachomuomba Mama Samia anatupatia. Hapa Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na tatizo kubwa sana la mambo ya afya. Wananchi walikuwa na kutibiwa Karebela kilomita zaidi ya 18 kutoka hapa. Lakini tunashukuru sasa kituo cha afya kinajengwa hapa na muda sio mrefu hicho kituo cha afya kitaanza kufanya kazi. Lakini katika eneo lingine ambalo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, wakati naingia kama mbunge wa jimbo la Rungwe, tulikuwa na vijiji 36 ambao vilikuwa na umeme. Sasa hivi ninavyoongea vijiji vyote 99 tayari vimeshapata huduma ya umeme kutoka REA. Vijiji 99 vyote vimeshapata huduma ya umeme. Na niwahakikishie watu hapa, ndugu zangu, kwamba kituo hiki cha afya tunakwenda kuleta umeme muda sio mrefu. Muda sio mrefu mnakwenda kupata umeme, wala msio na wasiwasi. Kwa hivi ndugu zangu, hiyo ni sekta ya afya peke yake. Ukija upande wa elimu, tumeletewa milioni 583 Kisondela, tunajenga shule ya ufundi ya sekondari. Tumeletewa milioni 545 pale Msasani, shule ya sekondari imeshakamilika, lakini hiyo ni majirani zenu mnaiona hapo, si ndio? Kweli si kweli? Tumeletewa shilingi milioni 581 Lupepo sekondari imeshakamilika. Na maeneo mengine mengi pale nani pale Kawetere tumeletewa milioni 580, tunaanza kujenga shule nyingine ya sekondari. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanafanyika ndugu zangu, kwa sababu Mama Samia anajali watu wake katika ngazi za chini kabisa kwenye vijiji na kata zetu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tumpe ushirikiano rais wetu, kwa sababu yeye anatujali. Ametuletea bilioni 2.7 ujenzi wa hospitali ya wilaya pale Tukuyu. Tumeshapokea bilioni 2 tayari, ujenzi unaendelea. Tumeletewa bilioni 10 kwa ajili ya kutunza, kwa sehemu ya kutunzia parachichi zetu kule Lupepo Mkunga, ujenzi unaendelea. Tumeletewa zaidi ya bilioni 5 kujenga soko la kisasa la ndizi pale Kiwira. Ndugu zangu, tuseme nini? Tuseme nini ndugu zangu? Tunataka maendeleo, si ndio? Kwa hiyo tunaomba tutoe ushirikiano kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, tutoe ushirikiano kwa rais wetu, na ndio maana waziri amekuja hapa kuangalia mradi na kufungua hiki kituo chetu cha afya. Ndugu zangu, naomba tutoe ushirikiano hali ya juu, kwa sababu Mama Samia anajali, na mimi nimesema kwamba nashukuru sana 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 kufanya kazi katika kipindi hiki, kwa sababu kila ninachomuomba Mama Samia mambo mengi anatutekelezea. Nawashukuru sana Kyela Batule, Mungu awasaidie kwa sababu mmefika kwa wingi, na mgeni wetu ambaye yuko hapa najua atafarijika kwa sababu ujio wenu. Asanteni sana. Ndaka pia.